Shughuli hii ili kuhamasisha wananchi kuhusu saratani ya matiti na pamoja na kuhamasisha waweze kuchangia juhudi za serikali katika kuimarisha huduma za saratani ya matiti katika utoaji elimu, uchunguzi pamoja na matibabu. Saratani ni ugonjwa ambao umekuwa ukiongezeka siku hadi siku duniani kote. Na saratani haichagui jamani. Saratani inaathiri mwanamke, mwanaume, mtoto, mzee, kijana, watu wa rika zote wanaathirika na saratani. Kila mwaka duniani kote kunakuwa na jumla ya wagonjwa milioni 14 wanagundulika au ni wagonjwa wapya tu, na karibu wagonjwa milioni 8.2 wanafariki kutokana na ugonjwa wa saratani. Sasa ukilinganisha wagonjwa wanaokufa kwa saratani ni wagonjwa wengi zaidi, hata ukichanganya yale magonjwa ambayo tunasema ina mipango ya kitaifa. Kwa mfano ukichanganya ugonjwa wa malaria, ukichanganya ugonjwa wa ukimwi, ukichanganya ugonjwa wa TB, hawafikii milioni 8.8 duniani kote. Wao wanafika kwenye milioni 6.3.4. Kwa hiyo ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao unaathiri sana watu wengi duniani, na kama jitihada hazitafanyika kuweza kudhibiti tatizo la saratani, kufikia mwaka 2030 kutakuwa na vifo milioni 22 vinavyosababishwa na saratani. Kwa nafikiri tatizo ambalo ni muhimu likaangaliwa, na ndio maana kama taasisi tunajaribu kuangalia jitihada mbalimbali kuweza kulitatua au kulizuia tatizo la saratani hapa duniani. Kwa hapa Tanzania, kwa kila mwaka kunakadiriwa kuna wagonjwa 44,000 wanaogundulika na saratani kiujumla, lakini wanaofika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ni kama asilimia 12.5, ni kama wagonjwa 5,500 mpaka 5,700 kwa mwaka. Sasa ukiangalia wagonjwa wengine wanakuwa wanaenda kwenye vituo vingine vya afya ambao hawawezi kufika kwenye taasisi, lakini wengine wanagundulika, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kuja kufika kwenye taasisi kwa ajili ya kupata huduma za tiba. Lakini katika ugonjwa huu kikubwa ambacho tunapenda ndio hii inakuja mambo ya uhamasishaji, asilimia kubwa ya wagonjwa wanakuja na ugonjwa ukiwa kwenye hatua za juu za ugonjwa kiasi kwamba kupona kwake inakuwa ni changamoto. Karibu asilimia 70 mpaka 80 wanakuwa katika hatua za juu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhamasishana kupima afya mapema ili ugonjwa ukigundulika mapema unaweza kutibiwa na kuweza kupona kabisa. Kwa upande wa saratani ya matiti, kila mwaka kunakuwa na wagonjwa wapya milioni 1.7. Hawa wanagundulika duniani kote. Ukilinganisha wagonjwa hawa ni wengi kuliko wagonjwa wale tunasema wa shingo kizazi ambayo inafahamika sana nafikiri kwa sasa hivi, ambao kwa mwaka ni kama wagonjwa 500,000. Kwa hiyo saratani ya matiti ina wagonjwa wengi sana duniani. Lakini kwa hapa Tanzania wagonjwa wengi ni wa saratani ya shingo ya kizazi. Kuna sababu mbalimbali zinazochangia, lakini kikubwa ni kutokana na mifumo mbalimbali ya ugunduzi au visababishi vya hii saratani ambazo zinajitokeza hizi mbili za matiti na shingo ya kizazi. Kwa hiyo serikali inafanya mikakati mbalimbali ya kusaidia kwenye utoaji wa elimu, kugundua mapema na matibabu ya saratani. Kama unavyojua, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa saratani ikigundulika mapema inaweza katibika na kuweza kupona. Katika magonjwa sugu ambayo yapo, ukichukua kisukari, ukichukua hypertension, tunasema shinikizo la damu la juu, ukichukua magonjwa ya moyo, mgonjwa wa saratani akigundulika saratani yake anaweza akatibika na kuweza kupona kabisa. Labda kama mgonjwa yule atakuja ikiwa katika hatua za juu za ule ugonjwa. Sasa basi, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinachangia katika utoaji wa huduma mbalimbali za saratani hapa nchini, ikiwemo kama nilivyosema, ya kwanza, wagonjwa wanakuja katika hatua juu za ugonjwa. Nyingine ni imani potofu kwa wananchi kwamba saratani haitibiki. Uchache wa wahudumu wa afya. Tunafahamu mikakati iko mbalimbali ya kuongeza wahudumu wa afya katika kada mbalimbali pamoja na saratani. Na kama unavyojua, saratani kwa sasa hivi inatibiwa katika hospitali kubwa chache hapa nchini. Mfano, taasisi ya saratani ya Ocean Road inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima, lakini tunao wagonjwa wanaenda kwenye hospitali ya Bugando lakini bado hawana mashine za mionzi. Tunafahamu kuna wagonjwa wengine wa saratani sasa hivi wanatibiwa kwenye hospitali ya Aga Khan na wenyewe wameisha huduma. Kwa hiyo ni wagonjwa ambao wapo, lakini bado sio wote ambao wanatibiwa katika taasisi zetu hizi. Katika kutambua changamoto ambazo zipo, taasisi kila mwaka, huu ni mwaka wa 4, inakuwa inaandaa matembezi ya hisani. Sasa matembezi haya ni katika kuendeleza mapambano dhidi ya saratani za matiti hapa nchini, na inafanya hivyo kushirikiana na wadau mbalimbali.
The Aga Khan Hospital and Ocean Road has an MOU, a Memorandum of Understanding, and this Memorandum of Understanding focuses on many important areas.
It focuses on patient referral, it focuses on capacity building, on joint training of professionals for cancer care and for healthcare. And both Dr. Julius and I are committed to ensuring that this public-private partnership really moves ahead for the common benefit of all Tanzanians who need this care. I know that this walk that we're doing on the 29th of October, the purpose of this walk is to raise funds for treatment at Ocean Road Cancer Institute. And I would request the media to please go and spread this message wide and far. This is an important activity. We need funds to treat and prevent cancer. And I think your efforts in really promoting and really taking this to the average Tanzanians to ensure that people participate in this walk fully is deeply appreciated. And I would like to thank you for that.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.